Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu zangu wale mnaotufuatilia kwenye akaunti ya Maajabu 18 ya jina la Mwenyezi Mungu, leo tunakuja na mada ambazo zitatusaidia walio wengi. Watu mnaposikia Maajabu 18, Maajabu 18 yamebeba vitu vingi, lakini kupitia majina. Nini unahitaji kuombewa kwa jina ama kuomba kwa jina? Na kwa nini unaombewa kwa jina? Na kwa nini unahitaji uombewe wakati wewe una jina? Hapa ndipo ambapo watu wengi sana tunashindwa kuelewa. Mwenyezi Mungu, kitu cha kwanza kabisa, wakati anatuumba sisi wanadamu, alitufundisha majina. Kwa hiyo majina yana siri kubwa sana. Kupitia majina, maana yake wewe mwenyewe una fursa, una nafasi ya kuongea na Mungu kupitia jina lako na kila kitu kikawa kwa wakati unaohitaji. Lakini hapo ndipo ambapo kuna siri kubwa, watu wengi sana hatuelewi. Nini maana ya jina? Jina si kama watu wengi wanavyodhani kwamba jina lipo kwa ajili tu Bwana Juma, Bwana Ali, Bwana Huseni, Bwana, kwamba ni utambulisho. Hapana, jina limebeba siri nyingi kuliko vitabu vyote unavyovijua duniani. Jina lako linabeba kitu kikubwa ambacho hukijui, na jina ni kitu ambacho ni muhimu sana kwenye maisha yako, kwa sababu bila jina hauna cheni ambayo inaweza ikakufanikisha maisha yako. Na kuna vitu vingi sana ambavyo vinatukuta kwa sababu ya majina, na kuna vitu tunavifanya vikubwa kwa sababu ya jina, lakini watu hawafanyi research. Na nguvu ya jina ni kitu gani? Nguvu ya jina ni nini? Kwa nini tunaomba kwa jina? Na nguvu ya jina, lile jina lina nguvu gani? Nafikiri walio wengi sana tumewapa watoto wetu majina, lakini hatujui tunawatengeneza katika nguvu zipi, kitu ambacho baadaye unakuja kuona mwanao yuko tofauti, lakini ni kwa sababu ulirahisisha, ulifanya vitu kwa mazoea. Lazima ujifunze, uwe na maarifa, kama ambavyo Mwenyezi Mungu anasema amemfundisha mwanadamu yale ambayo aliyokuwa hayajui. Na kuna siri gani iliyojificha kwenye majina? Lazima mjue kwa nini Mwenyezi Mungu alimfundisha Adamu majina. Kuna nini kwenye majina? Kwa nini Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qurani kwamba Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, soma kwa jina. Maana yake kila kitu ambacho kipo duniani, kila chochote unachokiona, elimu yake ipo kwenye majina. Kwa hiyo hakuna elimu yoyote ya mwanadamu yoyote, hata angekuwa nani, ambayo haitokani na jina, na hakuna binadamu yoyote aliweza kujua chochote bila jina. Na kama yupo basi aje hapa Maajabu, tutampa zawadi kuanzia dola 10,000 zawadi, akitoa proof kwamba bwana, mimi nimefanikisha elimu yangu bila jina la Mwenyezi Mungu. Hakuna. Tunajaribu kuwaonyesha ni namna gani tunajua mambo. Inawezekana umesoma sana lakini maarifa hauna, na kwa kutokuwa na maarifa haya tunayoongea unaweza ukaona ni mapya, ni kwa sababu ya maarifa. Kwenye Qurani Mungu anasema kwenye Qurani Mwenyezi Mungu kwamba wama alamnahu shi'ra, sikufundisha mashairi. Na kwa nini hakufundisha mashairi wakati Mwenyezi Mungu anaongelea habari ya dunia? Anamweleza Mtume Muhammad SAW alaihi wasallam, anaiongelea dunia na vitu vitakavyokuja duniani. Kipindi hicho hakuna simu ya mkononi, hakuna chochote, hakuna ndege, hakuna treni, hakuna chochote, lakini Mwenyezi Mungu amesema kwenye Qurani, Walqitaru mutajawirati fil barri wal bahri, kwamba kuna vipandwa na vipandwa ambavyo vitakuwa vinapita juu na chini. Maana yake enzi hizo za Mtume swalla salam hakuna treni, hakuna ndege, hakuna chochote, hakuna chochote, lakini Mwenyezi Mungu anaongelea hicho kitu. Kwa hiyo lazima tujue ili tujifunze, ili tuwe na maarifa, na tunapokuwa na maarifa tunafanya vitu ambavyo ni vikubwa vinaishangaza dunia. Mwenyezi Mungu anasema wama khalaqtul jinni wal ins illa liya'budun. Hapa ndo kuna siri kubwa, kwamba kwa tafsiri ambayo iliyopo kwamba Mwenyezi Mungu anasema hakuumba majini na wanadamu ila sisi tumwabudu Mwenyezi Mungu. Lakini kuna swali dogo sana, dogo sana ambalo linakuja kwamba ikiwa Mwenyezi Mungu alituumba majini na wanadamu iwe special kwa ajili ya kumwabudu, swali langu ni kwa nini watu hawamwabudu Mungu? Je, inafuta maneno ya Mwenyezi Mungu? Kwa hiyo Qur'ani iwe imesema uongo ama Mwenyezi Mungu amesema uongo, sio sahihi. Hapa kuna siri. Ndio maana Mungu akasema Qur'ani msiisome kama mashairi. Hili darasa lake tutakuja kufafanua mtakapohitaji. Wa ma'alamnahu shera, Mungu anasema hakufundisha mashairi. Ni kwa sababu ukitazama pia kwenye Surat al-Fatiha Mwenyezi Mungu anasema iyyaka na'budu, sawa, kwako Mwenyezi Mungu ndiyo tunakuabudu, wa iyyaka nasta'in, na kwako ndo tunategemea msaada. Sasa tazama kwamba kwako tunakuabudu, lazima tujue hii ibada ni ibada gani. Lazima ujue kwa nini tumeumbwa special kwa kuabudu. Kuabudu kuna kitu gani Mungu hadi kumuumba mwanadamu, kuumba majini na mwanadamu na wanadamu ili wamwabudu? Ni ibada gani ambayo hatuijui? Lazima ufikirie kwamba Mwenyezi Mungu hakuumba majini na wanadamu ila kwa kumwabudu. Ni ibada gani? Kuna tofauti kubwa kati ya kusali na kuswali na kuabudu. Yaani kusali kwa wenzetu ambao sio Waislamu, lakini kuswali kwa sisi Waislamu, lakini kuabudu, hapa tunaweka mabano bracket, au sio? Wazungu wanasema tuweke bracket, kuabudu. Lazima tujue tafsiri sahihi ya neno kuabudu. Ibada ni kitu gani? Kuna swala na kuna ibada. Kwa hiyo ukichanganya ukasema ibada ni swala na swala ni ibada, tunakupa max za 0 plus 0 minus. Maana yake wewe ni 0 jumlisha 0. Lazima tujue Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'ani, allama al-insan ma lam ya'lam, amemfundisha mwanadamu yale ambayo alikuwa hayajui. Tunajaribu kuongea kidogo sana ili muweze kujua maajabu 18 ni zaidi ya vile mnavyofikiria. Kwa mfano, sisi tukiamua bare leo tunaitazama dunia mwaka 2023 leo, na tutawaeleza kila mtu aandike tulichokisema. Kwa hiyo kwa mfano tunasema tunapotazama elfu mbili labda na ishirini na tatu tunapata wapi haki ya kutazama na kusema? Na hii ni dunia nzima, sio sehemu moja. Hapana, si tulisema toka mwanzo tunaanza kwamba tutaishangaza dunia, lakini kupitia jina la Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'ani, Nabii Ibrahim kwenye Qur'ani Mungu anasema fanadhara fi nujumi faqala inni saqim, kwamba Nabii Ibrahim alitazama nyota akasema hakika mimi ni mgonjwa. Lakini nyota Si nyota mnavyofikiria. Mungu anatamka vitu lakini ameficha vitu. Yaani anatamka vitu lakini anaficha vitu. Kwa hiyo alivyotazama nyota akasema hakika mimi ni mgonjwa. Ndiyo hiyo hiyo ambayo pia sisi tunaweza tukatazama na tukasema hakika siku fulani, mwaka fulani, tarehe fulani itatokea kitu fulani, na kitu tutakitaja kwa jina, kwa sababu Mungu katuumba sisi na akatufundisha majina. Na tulivyosema mwaka 2020 itatokea hofu dunia nzima, na hofu ilitokea. Maanake tulitaja jina hofu. Hofu ni jina, na hofu ni kitu, ni kiumbe ambacho kinasumbua wanadamu. Kwa hiyo tunapoongelea kwamba Maajabu 18 tutaishangaza dunia, ni kwa sababu tutaongea vitu ambavyo vitakuja kutokea, lakini si kuongea, tutafanya vitu ambavyo vimeshatokea visiwepo. Yaani vitu ambavyo vimeshatokea visiwepo kabisa, ikabakia story. Kama hofu ambavyo tumeiondoa na haipo kabisa. Na tukisema baada ya siku 7 hofu irudi, itarudi zaidi ya iliyokuwepo. Yaani unaweza ukajikuta wewe unamuogopa hadi mumeo au mkeo kwa hofu ambayo itakayokuwepo, kwa sababu sisi tumepewa amri. Tumepewa amri ambayo ile amri tukiitumia kupitia mfano, Mungu anasema watilkal amthal nadhribuha linas. Kwa hiyo tukitumia mfano tunaweza tukaamrisha chochote kikawa. Na hii ndio tofauti ya elimu, kwamba elimu inakufanya uwe na maarifa. Mwenyezi Mungu katuumba sisi na akatupa majina. Kwa nini wewe unaenda kwa shehe, unaenda labda kuomba kwa mtu ambaye pengine anafanana na wewe? Ni kwa sababu huna maarifa. Na lazima nikueleze jambo moja kupitia jina lako. Kwa mfano, mimi naitwa Musa na herufi tano. Sawa, hizi herufi tano zimebeba majina matano ya Mwenyezi Mungu, lakini ndani ya majina matano kuna jina moja ambalo ndio tuseme ni ndio lina monitor majina yote ya Mwenyezi Mungu na jina langu likiwemo. Nafikiri huwezi kunielewa. Hayo ndio maarifa. Mimi naitwa Musa, lakini jina langu moja lina herufi tano. Hizi herufi tano zimebeba majina matano ya Mwenyezi Mungu, na kila majina matano, sawa, kila majina matano yana jina moja ambalo lina monitor situation zangu zote za mfumo wa maisha ya dunia, mahitaji yangu yote ya mfumo wa maisha ya dunia. Kwa hiyo mimi nikihitaji kuongea na Mungu, umenikosea, mimi na download jina langu ama na download jina lako. Kama nahitaji mafanikio na download jina langu, alafu nakuta vitu vyote vimeshuka. Kwa hiyo naangalia kulingana na jina langu nahitaji nini kwa wakati gani, sawa. Naangalia muda ambao unaendana na haya majina. Kwa mfano nikueleze kidogo tu ili ujue, mimi nina herufi tano. Kwa hiyo naangalia nina herufi tano, nachukua saa 1, saa 2, saa 3, saa 4, saa 5. Hapa nahitaji furaha. Kwa hiyo natengeneza furaha, naunganisha majina ya Mwenyezi Mungu matano na furaha. Kwa lazima kitu kiwe. Kwa hiyo haya tunayoyafanya jamani, msifikiri ni mashairi, ni vitu vina lazima itakuwa vile vile. Kwa hiyo unapohitaji kumwomba Mungu, sawa, unafanya katika staili hizo kwamba unahitaji kitu gani kwa muda gani, sawa, kwamba wewe sasa utamuomba Mungu kwa jina gani wakati unamsifu Mwenyezi Mungu kwa majina yake. Je, utatumia jina gani ambalo lina monitor haya majina matano ya Mwenyezi Mungu kwa kile ambacho unachohitaji? Ndio hapo Mwenyezi Mungu alisema wa maalamnahu shera, sikuwafundisha majina. Na ndipo ambapo sisi wanadamu tuliweza kusujudiwa na malaika kwa Sababu tuna siri kubwa ambayo tuliionyesha pale wakati Mwenyezi Mungu anatueleza tuwafafanulie malaika, sio yaani sisi tulikuwa tunawafafanulia malaika uwezo ambao umejificha kwenye majina, ndio maana sisi tukasujudiwa. Kwa hiyo sisi tunamsujudia Mwenyezi Mungu, sawa. Malaika walitusujudia sisi wanadamu. Tazama thamani wa tilka al-amthal nadribuha linas. Kwa hiyo sisi wanadamu tuna pawa kubwa sana. Ndio maana wakati malaika wanasema Mwenyezi Mungu usiumbe kiumbe mwingine baada ya majini, kwa sababu hawa utakawaumba watakuja kufanya ufisadi duniani. Akawaambia nyie hamjui kile mimi ninachokijua. Kwa hiyo hapo ndipo ambapo kuna siri, na hii siri ni kubwa sana ambayo watu wengi hawaelewi. Kwa mfano, mtu yoyote anayetutazama, anayetufuatilia, ukija Maajabu 18, wewe nieleze tu bana, mimi naitwa fulani, nitakuchambua tabia zako, mwenendo wako na kitu gani unaugua, yani kitu gani ambacho unaumwa. Kwa muda huo huo sijashika kalamu, niko plain. Wewe nieleze tu bana, mimi naitwa Juma. Kwambia ah, Juma eh, ah. Wewe unapenda, nisiseme kwa sababu nitatoa siri za watu. Wewe unapenda moja, mbili, tatu, nne, tano. Bana mimi naitwa Musa. Ah, Musa ni mtu ambaye uko kadha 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 kadha, na udhaifu wako tutakueleza ukihitaji. Haya ni maarifa. Kwa hiyo sasa tukihitaji chochote tunaangalia tu jina lako, sawa. Lakini ukitukosea sasa, sisi hatuhitaji kujua jina la baba yako, la mama yako, wala jina lako. Sisi tunakupiga on the spot, kwamba tukiamua ukae ndani miezi 5 na utakaa miezi 5, kwamba ukitoka nje tujua likikupiga wewe unarudi ndani, lakini ukirudi ndani unakuwa mzima. Kwa maana hiyo huwezi kusurvive maisha yako ya kila siku. Karibu sana kwenye chaneli yetu, lakini usisahau kusubscribe hapo kwenye chaneli yetu hapo chini YouTube, ili uweze kuona vingi zaidi, na tutaanza kuvionyesha kila tutakapokuwa tunapata muda. Na si hivyo tu, tutaanza kuongea vitu ambavyo pengine vitakuwa ni tofauti na maradhi. Ni kwa sababu watu wengi wana situation nyingi, watu wamedhulumiwa, watu wamefanyiwa mambo mabaya, watu wamenyanyaswa kwa sababu hawana uwezo. Kwa nini unyanyasike? Kwa nini ukashtaki wakati Mungu yupo? Hilo ni darasa lingine. Karibuni sana Maajabu 18, tuwape dozi. Asanteni, wabillahi taufiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu sana.